Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neema hii. Ninalinua jina lako, ninalitukuza usiku wa leo. Wewe ndiye Kristo uliyejaa neema, na neema hiyo umeifunua katika maisha yetu. Kwa sababu hiyo, usiku wa leo tunasema asante Yesu Kristo. Hakika unastahili, unastahili kupewa sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa heshima na shukrani zote. Nani kama wewe Bwana? Mioyo yetu tunaiunganisha usiku wa leo tukisema asante kwa matendo yako makuu, mamlaka na enzi yako na uwepo wako na utukufu wako. Tumezinena shuhuda za matendo yako makuu ya ajabu. Hakika kila mmoja umemtendea, kila mmoja Bwana umemtembelea kwa jinsi ya tofauti na kwa namna ya ajabu. Kwa sababu hiyo, usiku wa leo tumekongamana mahali hapa tukisema asante, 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 asante. Natamani kusikia mmoja akifungua kinywa chake akisema asante Yesu Kristo, akimwambia Bwana, shukuru, ninaliinua jina lako, ninalitukuza. Akimwambia Bwana asante kwa ajili ya matendo yako ya ajabu, asante kwa ajili ya uweza na nguvu zako, asante kwa ajili ya kunitendea mambo makubwa katika maisha yangu, asante kwa ajili ya uhai ulionipatia, asante kwa ajili ya neema yako iliyojaa katika maisha yangu. Natamani kusikia kila mmoja akimshukuru Bwana. Bwana, tunasema asante. Pokea matunda yetu ya midomo inayokushukuru. Tunanena kile kilichokuwa katika mioyo yetu, tunanena kile kilichojaa katika kilindi cha mioyo yetu. Baba, tunasema asante. Nisikie watu wakimshukuru Mungu kutoka katika mioyo yao, wakimwambia Bwana, tunasema asante. Bwana, tunasema asante. Bwana, tunasema asante. Hatuna maneno mengi zaidi ya kusema asante. Tunasema asante Bwana. Ragotorabasegedaba. Tunasema asante Bwana. Yes, ndio, ndio, ndio. Hatuna maneno mengi, tunasema asante. Na hatujui namna ya kukushukuru, lakini tunasukumwa kwenye mioyo yetu tukisema asante. Hatujui namna ya kutamka, lakini Roho Mtakatifu ndani mwetu anatusukuma tukisema asante. Regodobo shandaramade kusopatayadu sadarabadu siparado sibigibaro shaya degedo bararado saba. In spirit, they thank you to God. Zigarabo shararaba de karado sidare ekaruzaba. Katika roho wanaokutana na Mungu ni wale walioko katika roho, kwa sababu Mungu ni roho. Wanaokutana naye wanakutana katika ulimwengu wa kiroho. It's your time now. Wakati utena unapomwambia Bwana asante sasa katika roho, in spirit. Igarado sabada yebo Saro, Einando sibiraro zabagido, asante, oh asante, asante, oh asante. Oh, ni mengi Bwana umetutendea, mambo mengi Yesu wetu umetuvusha. Oh, asante, oh, asante, oh, asante, oh, asante. Digarado zamando, digarabosaro, supimaneko sibarare kozo rawake. Oh, asante, asante, oh, asante, asante. Tubimeno sibida sibando, Pariketo sibararo de bukando sibando, Sibida shekerosa, Ugabando lebosa, Yebigando lebosa, Egagando rarado. Mambo mengi Bwana wangu umetutendea, mengi Mungu wetu umetuvusha. Oh, asante, oh, asante, oh, asante, oh, asante. Mengi Mungu wetu umetutendea, oh. Mambo mengi Bwana umetuvusha. Oh, asante, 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 asante. Eribosa, sibarabare, Fabiararoreza, sibarabaroro, Egirabadosi, Ibarabaroro, Sabigarabosi, Sibarabo, Sikarando tararabarisa, Lerinando tararibarando liga, Sebigarabode, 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 Sebigarabode. Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya kumshukuru zaidi, maana leo kila tunachokitenda ni shukrani. Makofi yako ni shukrani, kupaza sauti yako ni shukrani, kumwimbia Bwana ni shukrani. Haleluya! Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema tele ambayo ameiachilia katika maisha yetu. Namshukuru Bwana kwa ajili ya neema hii aliyonipatia usiku wa leo Wa kusimama mbele zako tukitafakari neno la Kristo ambalo hilo linahusu shukrani. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa neema ambayo Bwana ameachia kwa mtumishi wa Mungu Agnes Mwenda. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Yako mengi na mimi najifunza kwako. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Neema iliyokuwa juu yako ni kubwa. Mtukuze Kristo wako, maana hata sisi wengine tunajifunza. Haleluya. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao Bwana amewapa kibali siku ya leo. Nimeona tumekuwa na praise nzuri, nyimbo za shukrani wametuongoza watumishi wa Mungu wote mliokuwa mahali hapa. Yesu Kristo atukuzwe zaidi kwa ajili yenu katika Kristo Yesu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu mno na anatupenda kupita kiasi, na uaminifu wake tumeweza kuona katika maisha yetu. Tumeweza kuona watu mahali hapa wakizungumza juu ya uaminifu wa Mungu. Wapo wengine walikosa kazi kwa muda mrefu, lakini walibaki katika kumwamini Mungu, na ishara ambayo walidhihirisha kwa Mungu ya kwamba wanamwamini, walikuwa wakiomba, walikuwa wakitoa sadaka. Hakika walikuwa wakati ambao walikuwa wakimsubiri Mungu aweze kutenda kile wanachokihitaji. Hatimaye uaminifu wake ukadhihirika katika maisha yao na Bwana akawatendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi leo niko kwenye mtiririko huo huo wa kumshukuru Bwana, kumtukuza Kristo, kumuinua katika yale aliyoyatenda. Lakini nitakupeleka eneo lingine. Haleluya.
Amen.
Nitakupeleka eneo lingine tena la kutafakari. Ni humo humo ndani ya shukrani, lakini ninataka kujua wakati ulipokuwa unasubiri muujiza au unasubiri Mungu kukutendea, hata leo ukamshuhudia ukasema Bwana asante. Je, ulikuwa ukifanya nini? Haleluya.
Amen.
Inawezekana yako ambayo Roho Mtakatifu aliyafunua wakati huo katika maisha yako, na ulikuwa ukiyafanya na ulikuwa ukiyatenda, lakini inawezekana hiki wakati wake alikuwa anahitaji ni leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana Roho alijifunua wakati huo na ukakifanya, lakini siku zote neno la Kristo kwetu ni ufunuo mpya, basi litakupeleka zaidi na zaidi na zaidi. Katika kitabu cha Ibrania sura ya 13 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Haleluya. Nitasoma tena. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, tunda la midomo iliungamayo jina lake. Nitakuwa na ujumbe mfupi tu ambao natamani kila mmoja akauingize katika matendo usiku wa leo, unaosema dhabihu ya sifa. Haleluya.
Amen.
Leo nataka tutafakari kidogo kwenye eneo hili juu ya dhabihu za sifa. Natambua kwamba kila Mkristo ambaye ameokoka na amezaliwa mara ya pili, amejaa Roho Mtakatifu ndani mwake na moyo wake una shauku ya kujenga uhusiano na Kristo imara zaidi, swala la kusifu, kumsifu Mungu si swala ambalo kwake litakuwa geni, kwa sababu Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani mwake atakuwa akilidhihirisha hilo na akilifanya hilo ndani mwake.
Sote tunajua kumpa sifa Mungu, tunajua wote kumshukuru Mungu. Mkristo mwenye uhusiano imara zaidi na Mungu lazima swala la kusifu liweze kuwa ndani mwake. Kwa sababu gani? Tunamsifu Mungu, tunamsifu Kristo kwa sababu ametuokoa, kwa sababu ametutendea na ameyafanya mambo makubwa katika maisha yake. Siku zote wakati jua linapokuchwa na kuzama na kuinuka, wakati wote tunaona fadhili za Mungu. Tunaona Bwana akitupa uhai, tunaona Bwana akitupa afya, tunaona Bwana akituendeleza katika familia zetu, akituendeleza katika huduma zetu, na Roho Mtakatifu ndani mwetu anashuhudia kile ambacho Kristo anakitenda. Bwana Yesu asifiwe, ambacho anakifanya ndani mwetu kila siku. Hivyo swala la sifa, kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu, kumwinua Mungu ndani ya Kristo mwenye uhusiano halisi na Mungu haliwezi kupungua. Haleluya! Mkristo imara mwenye uhusiano imara na Yesu Kristo atakuwa wakati wote akimsifu Mungu, akimshukuru, akimtukuza kwa kile alichokitenda. Lakini tunapokuja kuzungumza habari ya dhabihu za sifa, ni jambo lingine tena ambalo linachukua hatua kadhaa mbele kutoka katika swala la kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Swala la dhabihu ya sifa ni kitu ambacho tunakitoa ndani mwetu, tunampatia Mungu, na hicho ni sadaka. Haleluya. Swala la dhabihu ya sifa, dhabihu za sifa ni kitu tunachokitoa sisi ndani mwetu, tunampa Mungu. Haleluya. Na hiyo ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika andiko letu Waebrania 13:15 anasema, basi kwa njia yake yeye, yani kwa njia ya Yesu Kristo, na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima. Ni jambo ambalo wewe unalitoa. Haleluya. Unalitoa ndani mwako alafu unampatia Mungu. Oh, haleluya. Usiku wa leo ninatamani kuona watu wanaotoa dhabihu za sifa. Usiku wa leo natamani kuona watu wanaotoa dhabihu za kumshukuru Mungu. Wangapi wako tayari kwa ajili ya hilo? Mpigie Bwana Yesu makofi zaidi. Swala tunapozungumza juu ya dhabihu ya sifa, nimezungumza hapo nyuma ya kwamba ni tofauti kidogo na kumsifu Mungu, ijapokuwa ni mtiririko huo huo katika kusifu. Dhabihu za sifa ni kitu kinachotoka kwa hiari ndani mwako, lakini si kitu unachokitoa katika kumsifu Mungu kwa sababu ya kile alichokitenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu za sifa ni kitu unachokitoa ndani mwako kwa hiari na kumpa Mungu, lakini si kitu unachokitoa sadaka hiyo ya dhabihu ya sifa kwa sababu Mungu ametenda jambo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza swala la dhabihu za sifa, tunazungumza ni hali ya wewe kumsifu Mungu kwa sababu yeye anastahili. Haleluya. Enzi ya Mungu, mamlaka yake, uweza wake, nguvu zake, anastahili. Oh, haleluya. Anastahili. Anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, Kristo aliyeokoka lazima ajifunze na ajue kutoa sadaka hii ya pekee sana. Ni sadaka ya dhabihu ya sifa, kumpa Mungu sifa zake kwa sababu enzi yake, mamlaka yake, uweza wake, nguvu zake, jinsi alivyo na vile alivyo navyo, anastahili. Oh, haleluya. Tunapozungumza kuhusu dhabihu ya sifa, tunazungumza ya kwamba kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu wakati ambapo hajatenda kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana ninazungumza ya kwamba je, wakati ulipokuwa ukisubiri ili Mungu aweze kutenda jambo kwako, je, ulikuwa ukifanya nini? Inawezekana tulikuwa tukisubiri kwa maombi, inawezekana tulikuwa tukisubiri kwa kutiwa moyo na watumishi wa Mungu mbalimbali, inawezekana tulikuwa tukisubiri kwa kufunga. Yes, ni njia safi za kibiblia. Lakini je, daima ulikuwa ukimsubiri huku ukitoa dhabihu za sifa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daima ulikuwa ukitoa sadaka hii, daima ulikuwa ukimpa Mungu kustahili kwake, ulikuwa ukimpa Mungu vile ambavyo ni vyake na anastahili kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza swala la sifa, kumsifu Mungu, kumpa Mungu heshima, utukufu na shukrani, tunazungumza kitu ambacho yeye anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ina nguvu sana, oh my God, ina nguvu sana kama Mungu ukimpa dhabihu za sifa, ukimpa sifa zake wakati ambao dunia imenyamaza, wakati ambao mume anaenda pembeni, mke anakukimbia na kuacha, watoto wanakusumbua akili yako, kazi umefukuzwa, nyumba mwenye nyumba anakudai kodi yake. Mungu anataka dhabihu za sifa. Katika kitu ambacho Mungu anataka ukiweke ndani mwako na katika akili yako ni kutambua enzi yake. Mwambie mwenzako, kutambua enzi yake. Kutambua enzi yake. Yeye ni Mungu aliyeumba ulimwengu, ndiye kila kitu, mwisho wa mamlaka yote. Hakuna kama yeye, hakuna anayemzidi yeye. Basi kwa sababu hiyo anastahili kupewa sifa wakati wote, wakati wote. Nasema wakati wote. Wangapi usiku wa leo watampa Mungu dhabihu za sifa na wataendelea kumpa Bwana dhabihu ya sifa? Napozungumza swala la dhabihu za sifa au kumpa Mungu dhabihu ya sifa, ninazungumza ni kitu ambacho ni endelevu, ulichokianza wakati Mungu alipojifunua kwenye maisha yako na alipokifunua ndani mwako. Kitu hiko kinaendelea leo, kinaendelea kesho, katika nyakati zote. Kumpa Mungu dhabihu za sifa ni kumsifu Mungu kwa sababu ya ukuu wake na vile alivyo katika nyakati zote. Nyakati zote, nyakati ambazo ametoa na nyakati ambazo ametwaa, nyakati ambazo hakuna mazingira yoyote ambayo yanaonyesha moyo wako kuchangamka na kusema asante Mungu. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Kumpa Mungu dhabihu za sifa. Daudi alijua siri hii. Katika Zaburi 34 mstari wa kwanza alisema hivi, okay, nitamhimidi Bwana kila wakati. Alizungumza juu ya nyakati zote, kila wakati. Wakati ambao alipaswa kukasirika na kusikia uchungu, alisema oh, asante Bwana, ninalihimidi jina lako, ninalitukuza, wewe ni Mungu, hata katika hilo unastahili. Oh, haleluya. Daudi alijua siri hii, akasema ya kwamba nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Lazima sifa za Mungu zikae kinywani mwako na zikae ndani ya moyo wako wakati wote, katika mazingira yoyote, katika namna yoyote ile, lazima zifyatuke, zitoke moyoni zije mdomoni, alafu zifyatuke, useme oh haleluya, hata kwa hili Bwana ninakushukuru, ninakutukuza. Oh haleluya. Kutoa dhabihu za sifa ni sifa ambazo unampa Mungu, ni sifa ambazo unampatia Mungu sadaka hiyo ya sifa wakati wote. Haleluya. Kila wakati, katika mazingira yote, Wakati ambao Mungu anatoa kwako, lakini pia wakati ambao Mungu anatwaa kwako. Nyakati zote lazima uweze kusema jina la Bwana lihimidiwe. Oh, haleluya. Ayubu 1 mstari wa 21 alisema ya kwamba Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mungu alimpa watoto, umefika wakati amewachukua, jina lake lihimidiwe. Oh, haleluya. Mungu alimpa mali, imefika wakati amezichukua. Unajua wale wanaweza kutoa dhabihu za sifa ni wale wanaojua shetani hawezi kukaribia katika maisha yao hata kidogo. Haleluya. Wanachojua kila kazi inayofanywa kwenye maisha yake ni Mungu anatenda, lakini anachotaka utukufu, anachotaka kupewa sifa, anachotaka kutukuzwa. Oh, haleluya. Ndio sababu sisi wa Kristo wakati wa huzuni tunaandaa sherehe ya kumshukuru Mungu. Oh, haleluya. Wakati ambao hatufikiri kufanya hivyo, lakini tunaandaa mazingira na tunashangilia, tunacheza, tunaimba, tunasema uinuliwe Bwana, utukuzwe Bwana, lakini mtoto amefariki, kazi umefukuzwa. Mungu anataka dhabihu ya sifa. Mwambie mwenzako hivyo, mwambie hivyo. Swala la kutoa dhabihu ya sifa ni kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu kwa vile alivyo. Haleluya. Sifu Mungu hapana, lakini walijua hapa ni wakati sahihi ambao Mungu anataka dhabihu za sifa. Nataka nikwambie ujumbe huu usiku wa leo. Wakati sahihi unapokujia, tambua wakati huu Mungu anataka dhabihu za sifa. Mungu anataka kushukuriwa. Wakati sahihi wa kutoa dhabihu za sifa kwa Mungu ni wakati ambapo hakuna chochote kilichofanyika, hakuna lolote Mungu alotenda, bali nyakati kibinadamu zitakutaka uwe na huzuni, zitakutaka uwe na uchungu. Basi huo ujue ni wakati sahihi wa kutoa sifa. Paulo na Sila walikuwa wamepigwa, wamefungwa, miguu minyororo imekamatwa, wamenyanyuliwa juu, wana maumivu makali kwenye miili yao, walikuwa wanahisi kama wanakaribia kufa. Dunia imeenda tofauti, walikuwa wanaona hawana tumaini lolote na hakuna chochote. Sikiliza, hawakumsifu Mungu pale ili Mungu awatendee. Hawakufanya kumsifu Mungu akijua ya kwamba sifa ni nguvu za Mungu kutenda. Hapana, ila walijua nyakati zote daima Bwana ustahili kuhimidiwa, kuabudiwa, kutukuzwa, kushukuriwa, kupewa sifa nyakati zote. Sikiliza, kilichotokea pale gerezani ilikuwa ni kwamba Mungu alikuwa amesimama. Daima Mungu husimama wakati tunapompa dhabihu za sifa. Oh, haleluya. Mungu alisimama wakati alipokuwa akiimba, oh haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana. Mungu akasimama akaambatana nao akaanza kuimba naye, haleluya hosana, haleluya hosana. Mungu alipoanza kuimba haleluya hosana, oh, mambo yakatokea. Andiko hili hatulifundishi kwa sababu ya kwamba ukiwa unapita kwenye majaribu msifu Mungu kisha utapokea. No, ikiwa unapita kwenye majaribu, Mungu pia anastahili kusifiwa kama wakati ambao amekutendea. Usije ukasema ya kwamba nikipita kwa majaribu niimbe sifa, nimsifu Mungu na kaza kwa sababu Mungu atanitendea. Ukijua uwezo wa Mungu na ukuu wake juu ya maisha yako, utampa Mungu dhabihu za sifa wakati wote. Anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu, ndiye kila kitu. Akisema hakuna anaweza kubadilisha. Hivyo Mungu anastahili kupewa sifa zetu. Oh, haleluya. Lazima uwe na sifa zinazoendelea na lazima uzinene wakati wowote. Nyakati za furaha uzinene kwa sauti, nyakati za shida pia sauti isipungue, nazo pia unene kwa sauti. Haupaswi kunyong'onyea na kusinyaa wakati ambao Mungu yuko kimya, au wakati ambao unamngojea Mungu atende jambo. Hupaswi kunyong'onyea, bali unapaswa kusema ukuu wake, sifa zake, fadhili zake, uweza wake, nguvu zake kwa sauti. Haleluya. Bado Paulo na Sila walipokuwa gerezani walishangilia ukuu wa Mungu.
Uweza wake. Ingawa Mungu hakuwasaidia wakati wanapigwa mijeledi, Mungu hakuwasaidia wakati wana hayo maumivu humo ndani, lakini walijua yeye ni nani, walijua uweza wake, walijua mamlaka yake na enzi yake, hivyo waliendelea kumsifu mule gerezani. Haleluya, haleluya. Lakini pia napozungumza swala la kutoa dhabihu za sifa, hiki kitu kinatolewa katika yeye, yani katika Yesu Kristo. Wewe nikueleze kitu kimoja. Ni ngumu mno sana mtu aliyefiwa na mtoto wake wa pekee ambaye alikuwa anamwandaa kwa ajili ya majukumu na mambo makubwa sana kwenye maisha yake, na alikuwa amewekeza, ametoa mali, kila kitu, lakini mtoto huyo amefika tu chuo mwaka kwanza, wa pili, tayari mtoto huyo amekufa. Ni ngumu sana mwanadamu kusema Yesu ninakushukuru, Yesu, alafu akafungua muziki akaingia ndani akasema sasa anatoa dhabihu za sifa. Hey, Yesu unastahili, ulinipa mtoto mzuri na kushukuru kwa ajili ya maisha yake. Unajua ni ngumu. Sikiliza. Unajua ni ngumu eh? Hivi inaeleweka hiyo? Si kitu rahisi sana, lakini hiko katika Kristo kinatendeka. Katika hali ya kibinadamu hakitendeki. Sikiliza andiko letu la kwanza linavyozungumza. Nasema hivi, andiko letu la kwanza, Waebrania 13:15, basi kwa njia yake yeye. Haleluya. Sio kwa njia yako wewe. Kama mwanadamu hutaweza kufanya hivyo. Kwa namna yako ya kibinadamu hutaweza kumpa Mungu dhabihu ya sifa katika mazingira magumu. Lakini kwa njia yake yeye, katika yeye. Oh, haleluya. Si kitu kwa pamoja. Ni sawa sana kusema ya kwamba ni ngumu, lakini tunayaweza mambo yote ambayo Mungu anayataka tuyatende kwa usahihi kwake katika yeye atutiaye nguvu. Tunaweza kushinda kumkufuru Mungu wakati wa shida. Tunaweza kushinda kumkataa Mungu, kumkana Mungu wakati wa majaribu, au kumlaani Mungu wakati ambao Mungu amenyamaza. Tunaweza kushinda katika yeye. Oh, haleluya. Kibinadamu ni ngumu, lakini katika yeye. Hivyo basi, unapofikiria leo kuwa mtu wa kumpa Mungu dhabihu za sifa katika nyakati zote, wakati wote, basi mwambie Yesu, niwezeshe katika hili. Haleluya. Akasema katika kitabu cha Ibrania kwamba naye, yani Kristo, akifanya ndani yetu lile limpendezalo yeye. Ni kitu cha ajabu hiki. Yaani Yesu anataka utende hivi. Sasa anakuja ndani mwako mwenyewe anafanya, alafu anakufanya wewe uweze kutenda kile anachotaka. Ni sheria ya kifalme iliyoongewa kwenye kitabu cha Yakobo. Oh, haleluya. Ni kitu cha kushangaza sana. Unajua mambo ya kimungu ni marahisi sana na ni mepesi kwa sababu yeye mwenyewe ndani mwetu anatenda. Oh, haleluya. Sisi ni kumwamini yeye tu. Tunapochukua imani katika neno hili siku ya leo ya kwamba hakika mimi ninaamini katika kumpa Mungu dhabihu za sifa, nyakati zote nitanena ukuu wake, nyakati zote nitamuinua. Unapoamini tu, kazi hiyo ameianzisha yeye, alianzisha wakati anakuokoa, ataendeleza hata kazi ya kumsifu Baba katika nyakati zote. Oho, si kitu rahisi kibinadamu, ila tunakiweza hiki katika yeye mwenyewe. Leo hii unaweza kuondoka katika akili za kawaida ukasema, oh, nimejifunza kitu. Ujumbe mfupi, nimejifunza kitu, sasa naondoka. Na ninapoenda nitakuwa nikimpa Mungu dhabihu za sifa siku zote. Nimegundua katika nyakati fulani nilipungukiwa kitu. Sikiliza, hutaweza kutenda chochote. Haleluya. Isipokuwa usiku wa leo ni kuamini katika neno hili na kulichukua katika matendo na kuliweka kwenye maisha yako. Haleluya. Wakati wanaamini katika neno hili, nitakusumbua usimame. Nitakusumbua usimame. Wewe nikwambie kitu. Wewe nikwambie kitu. Hatuwezi chochote. Sisi hatuwezi chochote. Hatuwezi kumpendeza Mungu kwa lolote. Ulimwengu.
Ulimwengu na asili yetu ya kibinadamu inatuzonga, lakini kwa kuwa yeye yuko ndani mwetu, oh haleluya, anatupa uwezo wa kutuwezesha kufanya kitu. Oh haleluya, kuyafanya yale ambayo yeye anayataka. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie, Bwana ametenda mambo mengi kwenye maisha yako. Inawezekana usiku wa leo anahitaji umpe dhabihu ya sifa katika kile ambacho bado unakisubiri. Oh haleluya. Katika kile ambacho bado Bwana hajagusa. Inawezekana afikirie hata kugusa, afikiri kugusa leo au kesho, lakini Mungu kwa kuwa anastahili, anachotaka kutoka kwako ni dhabihu ya sifa. Haleluya. Wangapi wanaelewa katika hili? Haleluya. Hebu fumba macho yako, alafu inua sura yako juu, alafu useme, Mungu Bwana wangu Yesu Kristo, usiku wa leo nimetambua juu ya dhabihu ya sifa. Nimetambua ya kwamba wewe unastahili kupewa sifa zangu wakati wote. Haijalishi ni wakati gani, ikiwa ni wakati wa kutoa au wakati wa kutoa, kwa kuwa wewe ni mwenye enzi, Mungu mweza yote, unastahili kupewa sifa wakati wote. Nitakusifu asubuhi, mchana mpaka jioni. Nitayaimba na kuyatamka matendo yako makuu, wala sitazimia, wala sitaacha. Nitaendelea kufanya hivyo wakati wote. Nimejifunza neno hili usiku wa leo, na ninajua ya kwamba kipindi nilicho nacho hata sasa, ijapokuwa ninakushukuru usiku wa leo, lakini najua yako yanayonichoma, ninajua yako ambayo ninayasubiri. Bwana, ninaamini katika uweza wako, ninaamini katika nguvu zako, sina mashaka na kutenda kwako. Ninajua utatenda tu, lakini ninachokifanya usiku wa leo ni kukupa sadaka yangu ya dhabihu za sifa. Ninakusifu hata kwa ile ambalo bado hujatenda. Ninakuinua hata kwa yale ambayo yako vibaya, kwa ajili ya maadui zangu wale. Bwana, ninakusifu. Nimekuona katikati yao ukifanya mambo ya ajabu na ya kushangaza. E Bwana, kwa ajili ya watoto wangu, oh Bwana, ninakusifu. Ninakupa shukrani na sifa zilizokuu, kwa sababu Bwana, nimekuona katika kufeli kwao, nimekuona katika kuumwa kwao, kwa ajili ya utumishi wangu. Bwana, ninakushukuru hata wakati kukataliwa kwangu, wakati wa sasa Bwana nimekuona, wakati huu wa kusongwa kwangu Bwana nimekuona, hey, wakati huu wa maumivu yangu Bwana nimekuona. Ninakusifu Yesu, ninakuinua Bwana, wewe unastahili. Haijalishi utatenda leo, haijalishi utatenda kesho, haijalishi utatenda siku gani, wala sijali kuhusu kutenda kwako, lakini katika haya Bwana unastahili. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya msiba ule uliotokea siku za juzi, yule mtu wa pekee katika maisha yangu uliyemchukua Bwana, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana. Waliponisingizia, waliponena mabaya juu yangu, walipotamka maneno ya kunitenga, nao waliponikimbia katika siku za kufundishwa kwangu, Bwana ninakushukuru kwa yote yale niliyopita, kwa yote yale ambayo yaliumiza moyo wangu, na hata haya ambayo yako sasa hayanifurahishi ndani mwangu, lakini Bwana ninakushukuru. Roho Mtakatifu ndani mwangu, chukua nafasi sasa katika kinywa changu.
Bwana katika yale ambayo yanaumiza moyo wangu. Nimemuona Bwana katikati ya watesi wangu, katika maumivu yangu nimemuona Bwana. Katika roho zaidi, tafakari mahali unapopita usiku wa leo. Inawezekana una maumivu ndani ya moyo wako, lakini leo umekuja kushukuru. Inawezekana kuna mahali unapitia. Inawezekana bado kwa watoto wako hauna ada ya kulipa wanaporudi shuleni. Inawezekana unaporudi usiku wa leo kwa mume wako ni makofi. Inawezekana kwenye utumishi wako wako waliokutenga wamekuacha mwenyewe, usijue nini la kufanya. Hebu tafakari mahali ambapo sasa ukumshukuru Mungu kwa sababu ya jaribu lililokuwa kwako. Fungua kinywa chako kwa sauti sasa, anza kumpa Bwana dhabihu ya sifa. Fungua kinywa, mwambie Baba, ninakushukuru kwa msiba huu ulionipata. Baba, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana. Fungua kinywa chako, endelea kuomba. Baba, ninasema asante kwa ajili ya kufeli kwa watoto wangu. Ninajua uwezo wako jinsi ulivyo, ninajua nguvu zako zilivyo. Usiku wa leo siko Bwana kwa ajili ya kukuomba unitendee, niko kwa ajili ya kukushukuru, na wakati huu ninakupa dhabihu ya sifa katika yale yanayoumiza moyo wangu. Baba, hata katika kusingiziwa kwangu kazini, katika kufukuzwa kwangu kazi kazini, Baba ninakushukuru. Yanene kwa uhalisia, nena kwa uhalisia yanayotembea kwenye maisha yako, yanayopita katikati yako. Redorobosakatayaba. Mwambie Bwana kwa uhalisia. Nataka utamke kitu kile ambacho kinaumiza moyo wako usiku wa leo. Mpe Bwana dhabihu ya sifa, mpe Bwana dhabihu ya sifa. Ingia katika Roho. Roho Mtakatifu atakusaidia, atakusaidia. Huwezi kwa akili zako, huwezi kumshukuru Mungu katika mazingira ya magumu, huwezi kusema asante kwenye msiba, lakini kwa kuwa Mungu anastahili na anataka hiyo dhabihu ya sifa, mwambie Roho Mtakatifu achukue nafasi. Holy Spirit take over. Roho chukua nafasi. Leo shandaraba. Roho Mtakatifu mwambie leo, usiku wa leo nampa Bwana dhabihu ya sifa. Nampa Bwana dhabihu ya sifa. Mume wangu hajarudi nyumbani, mume wangu hajanitendea vyema, mume wangu hajanitendea vyema, lakini Bwana ninakushukuru kwa ajili ya tabia ya mke wangu, ninakushukuru kwa ajili ya tabia ya mume wangu, ninakushukuru kwa ajili ya tabia za ndugu zangu. Daima wao ni wa kunisingizia, ni wa kunena mabaya. Mwambie Bwana, bado hujanipa fedha zinazoweza kutosha kuwalipia watoto wangu shule au kuwapa elimu bora. Mwambie Bwana, bado hujanipa fedha za kuinua huduma yangu, lakini hapo hapo katika kukosa fedha hizo, Bwana ninakushukuru. Yesu ninakushukuru. Mwambie Bwana, ninakupa dhabihu zangu za sifa. Sadaka ninayoitoa usiku wa leo ni matunda ya midomo yangu kukushukuru pale ambapo waliponena kinyume na wewe. Mwambie Bwana, hata kwenye ugonjwa huu, oh, ninaushika mahali ulipo, nikisema Baba ninakushukuru katika roho radoroboshaya, ninakushukuru kwa ajili ya ugonjwa huu, maana Bwana nimejifunza kupitia ugonjwa huu, nimekuona wewe Bwana. Sina mashaka juu ya uponyaji wako, sina mashaka juu ya uwezo wako, sina mashaka juu ya nguvu zako, lakini wewe unastahili dhabihu zangu. Katika mazingira ya kushindwa kunyanyuka na kuchukua hatua juu ya mambo magumu, mambo mazito yanayosonga maisha yako, mwambie Bwana, hata kwa kushindwa kwangu, Yesu ninakushukuru, Yesu ninakushukuru, Yesu ninakushukuru, Yesu ninakushukuru, Yesu ninakushukuru. Baba ninakuinua, mpe Bwana dhabihu za sifa. Oh, mwambie sasa sikushukuru kwa sababu umenitendea, ninakupa kile unachostahili. Wewe utabaki kuwa Mungu, Tunataka tumpe dhabihu ya sifa ukiwa katika namna hiyo hiyo ya kutazama mambo ambayo unayasubiri au Bwana hajayatenda na kumshukuru. Nahitaji tukampe wimbo Bwana wa dhabihu za sifa, kwa kuwa anastahili. Yeye anastahili, anastahili. Tunampa sasa kwa kuwa anastahili, sio kwa sababu ametutendea, sio kwa sababu amefanya. Tunampa Bwana kwa kuwa anastahili. Rikarado sabarabashaya. Sasa